Nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula katika miji. Mstari wa 36, na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo saba ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri. Nchi isiharibike kwa njaa. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, asante Bwana kwa ajili ya maneno yako ya uzima mchana huu wa leo, tunapo yatafakari, tunapoomba, tunapo lisoma hili neno Bwana, tunaomba neema yako ikawe juu ya kila mmoja, ukawe na uvuvio wa Roho wako Mtakatifu. Bwana, zungumza na maisha ya kila mmoja wetu katika jina la Yesu Kristo, amen. Wabeba Maono Wanaoleta Mabadiliko, visionaries who are change makers, ni shauku kubwa ya huduma hapa Betheli kwamba kupitia huduma hii ya wanafunzi na vijana, kupitia mambo makubwa ambayo tunamwamini Mungu afanye kwa ajili ya kazi ya Bwana. Lazima tu invest kwa vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana tulikuwa na mkutano wa viongozi na mchungaji wetu kiongozi akatuonyesha sura ya kanisa moja liko huko Afrika Magharibi nchini Nigeria, ambalo wanafanya mambo makubwa sana kwa ajili ya Bwana. Wanafanya mambo makubwa sana kwa ajili ya Bwana. Wamejenga ukumbi una zaidi ya kuingia watu 100,000. Na wana ibada kadhaa katika siku ya Jumapili. Sasa yako mambo mengi sana ambayo tunatamani kwamba Mungu afanye katikati ya kanisa. Na binafsi ninaamini kukua na kubadilika kwa huduma na kanisa hapa Betheli ni matokeo ya namna gani ambavyo young people they will catch the fire na kumwamini Mungu kwa ajili ya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaishi katika jamii ambayo it doesn't value young people. Mara nyingi unapokuwa kijana, nobody recognizes you. But inside you, ndani yako, there is so big potential. There's so big potential. Ndani yako kuna mambo mengi sana makubwa ambayo yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Yako mambo mengi sana makubwa ndani yako ambayo yanawezekana. Eneo hili ambalo tumelisoma katika Biblia ni moja ya maeneo ambayo it is the cry of my heart, ni kilio cha moyo wangu kwamba Mungu akitupa neema kama vijana, we can shake this world. Bwana Yesu asifiwe sana. Twaweza kubadilisha huu ulimwengu. Sasa Yusufu akiwa mbele ya Farao, baada ya kutafsiri ile ndoto kwamba nini kitatokea, Yusufu akatoa majibu ya nini kinachotakiwa kifanyike, na akamwambia Farao kwamba, mstari ule wa 33, Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima na amweke juu ya nchi ya Misri. Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima na amweke juu ya nchi yote ya Misri. Tunapomwabudu Mungu, tunapomuishia Mungu, tunapomwamini Bwana Yesu, tunaokolewa, tunakuwa ni watu ambao tunamcha Mungu. Na Yusufu alikuwa ni mcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ha? Lakini pamoja na yeye kuwa mcha Mungu, Biblia inamtambulisha pia Yusufu kama katika Misri yote alikuwa ni mtu ambaye alikuwa intelligent and wise. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ana akili lakini pia alikuwa ana hekima. Kwa hiyo kuna direct relationship katika habari ya namna gani ninakuwa ninamwabudu Mungu, namna gani ninatembea katika uaminifu wa mahusiano yangu na Mungu, na matokeo ya kuabudu kwangu, matokeo ya kumcha Mungu. Biblia inatuonyesha pamoja na mambo mengi ambayo yanakuwa ni matokeo, ni kwa namna gani ambavyo Mungu aweza kutufanya kuwa watu bora katikati ya watu wengi, katikati ya taifa ama katikati ya jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muhimu sana kuamini kile kitu ambacho tunacho. Tunaweza tukawa hatujapata nafasi ya kusoma katika vyuo vikubwa duniani ambavyo vina majina makubwa, kule Marekani ama kule Ulaya, lakini every day tuna interact na Mungu, tunahusiana na Mungu huyu aliyeumba hii mbingu na hii dunia. Twaweza kuwa watu bora zaidi kwa habari ya ufahamu, kwa habari ya hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wenye akili, watu wenye hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. You are among the people kwa sababu wewe unamwabudu Mungu. Wewe unamcha Mungu, wewe unatembea pamoja na Bwana. Wewe ni mtu wa akili, wewe ni mtu wa hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. You are intelligent and you are wise, kwa sababu Roho wa Bwana yupo juu ya kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa swali la msingi hapa ni akili ya namna gani na hekima ya namna gani ambayo Yusufu alikuwa nayo? What kind of intellectual capacity? Ni kwa namna gani, akili za namna gani na hekima ya namna gani ambayo Yusufu alikuwa nayo? Ukisoma ule mstari wa 34 na mstari wa 35 unapata aina ya akili na maarifa ambayo Brother Joseph alikuwa nayo. And it is my prayer, ni maombi yangu, ni maombi yetu kwamba as we journey, kadiri ambavyo tunatembea hapa duniani, Mungu atupe akili, Mungu atupe hekima zaidi ya ile ambayo ilikuwa juu ya Yusufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 34 Biblia inasema Yusufu akamwambia Farao kwamba Farao afanye hivi, aweke wasimamizi juu ya nchi. Kwenye NIV, tafsiri ya Kiingereza, anasema Farao achague commissioners. Achague commissioners. NIV inasema mstari wa 34, let Pharaoh appoint commissioners over the land. Achague, aweke commissioners, wasimamizi juu ya nchi. Aha. Na hawa wasimamizi wakafanye kazi moja. Wasimamizi waende wakachukue sehemu ya tano. Sasa wengi wetu tulikimbia hesabu shuleni. Anaposema sehemu ya tano anamaanisha nini? Inapokuwa moja ya tano. Mlikimbia mahesabu. Moja ya tano ni sawasawa na kitu gani? Halo? Hebu muulize mwenzio hapo. Moja ya tano. Moja ya tano ni sawasawa na kitu gani? Moja ya tano ni sawasawa na nini? Akamwambia Farao kwamba hawa commissioners watakuwa na kazi moja, kwamba wachukue 20%. Moja ya tano, 20%. Halo? Kazi ya wasimamizi ni kufanya nini? Ni kuchukua 20%. Ukizalisha mahindi kilo 100 za Farao zinakuwa ni kilo ngapi? 20. Ukizalisha mahindi kilo 1000 za Farao zinakuwa ni ngapi? Kilo 200. Kwa hiyo moja ya eneo ambalo Brother Joseph alipata akili na wisdom lilikuwa ni eneo la mambo ya uchumi, eneo la mambo ya planning, kupanga mipango, eneo la mambo ya fedha. Kwa sababu ndio tafsiri ya kitu ambacho tunakisoma hapa. Kwa namna nyingine, Yusufu alimwambia Farao kwamba ili nchi ya Misri iweze kukabiliana na changamoto hizi ambazo zinakuja mbele, inabidi uunde taasisi ambayo leo hii tungeweza kusema kwamba inafanana na taasisi kama TRA, ambao ni watu wanakuwa macommissioners, Wanasambazwa nchi nzima, na kazi yao ni moja, ni kuweka mipango, ni kwa namna gani ambavyo tutaweza kupata 20% ya mazao yote ambayo yatakuwa yanalimwa, na tuweze kuweka mikakati ya namna gani ya kupanga ndani ya miaka hii 7 tutakusanya 20%, tutakusanya 20%, tutawekeza. We shall collect and we shall invest. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukatafsiri kwamba ni kwa namna ambavyo alitoa mfumo wa banking industry. Ni mfumo wa kibenki wa namna gani wa kuhakikisha kwamba tunakusanya mazao, na kwa kukusanya mazao haya tunaweza kufanya mambo makubwa ambayo nchi yetu itayahitaji miaka 7, miaka 10, miaka 14, miaka 15 ijayo huko mbele. I am convinced, ninashawishika kwamba kama tunataka kufanya mambo makubwa kwa ajili ya Bwana, lazima eneo la hesabu za mambo ya fedha, mipango na uchumi liwe ni eneo ambalo kwa neema ya Bwana, kwa Roho wa Bwana ambaye yuko juu yako, yuko juu yetu, yuko juu ya kila mmoja, tuweze kupata maarifa ya namna gani ambavyo tunafanya fedha na mali zinazopitia mikononi mwetu ziweze kukusanyika, lakini pia ziweze kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi wetu tulikimbia hesabu, na I can tell you zile hesabu zile za kuambiwa kwamba mduara sijui una kipenyo cha sentimita kadhaa, alafu utafute eneo la mduara, hizo hesabu ni ngumu sana. Lakini kuna hesabu ambazo kila mmoja wetu we must pass that exam. Kila mmoja lazima afaulu mtihani huo. Hesabu za mambo ya shekeli, hesabu za mambo ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kule ambako wewe unatoka, umetoka nyumbani, umepanda daladala, you need money to come to church. Bwana Yesu asifiwe sana. Unahitaji fedha ili uweze kufika kanisani. Wewe ulienda saluni jana, you need money to go to that saloon. Huwezi ukaenda kwenye ile saluni uambie kwamba mimi nimeokoka, nimejazwa Roho Mtakatifu, ninanena kwa lugha, and then you want them to make your hair. Hakuna mtu ambaye atakubaliana na argument zako. Kwa hiyo ni kweli tunamcha Mungu, ni kweli tunaomba, ni kweli tunakuja kwenye maombi kanisani, tunakuja kwenye ibada, lakini tukirudi nyumbani we must take our financial books. Lazima tuchukue vitabu vyetu vya mahesabu na kalamu. Tuanze kufanya mipango kwa ajili ya ustawi wetu wa kiuchumi, kwa ajili ya ustawi wetu wa kifedha, kwa ajili ya ustawi wetu wa habari ya mali. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna hata mmoja. Breakfast, I don't know kitu gani ambacho umepata kama kifungua kinywa. It cost money. Ule mkate ama mandazi uliokula asubuhi. You needed money to go to that shop. Kwa hiyo hatuwezi tukalifumbia macho suala la fedha, mipango na uchumi kama tunataka kujikwamua na kama tunataka kufanya mambo makubwa kwa ajili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lazima, yeah, I mean, there's no shortcut. Baadhi yenu you went to shopping this week. Ulikuwa unatafuta gauni, unatafuta tai. Everything you do, kitu chochote kile ambacho utafanya, you will always need money. Siku zote utahitaji fedha, siku zote itategemeana na uchumi wako. Haijalishi umeitwa kwenye kumtumikia Mungu kwa habari ya full time ministry, haijalishi umeitwa kuwa mfanyakazi serikalini ama mfanyabiashara Kariakoo, chochote kile ambacho utakuwa unakifanya, Biblia inasema kwamba Yusufu alikuwa na akili na wisdom kwa habari ya mambo ya fedha, mipango na uchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. We are heading somewhere as a church. Kama kanisa kuna mahali ambapo tunataka kwenda. Na I can guarantee you, wewe leo hii unaweza kuonekana ni mtu wa kawaida sana. Na unaweza ukaniambia kabisa kwamba Pastor Kimambo, you don't know my situation. Kwamba sijui hauna kazi, sijui hauna kitu hichi wala kile, but that doesn't really matter. Ni situation ambayo at some point kila mmoja wetu tunapitia mazingira kama hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. I will never forget my situation nilipomaliza college. Na a lot of energy wakati huo. Nimesoma miaka 5 chuo kikuu cha Sokoine, daktari wa mifugo. Na kama vijana wengi jinsi walivyo, una big ambition. Unapomaliza college ndio unategemea kwamba utapata kazi. I didn't get a job. Sikupata kazi. And there's nowhere I could go, na hakuna mahali popote ambapo ningeweza kwenda ili kupata kazi. Na siku zote nina hii image kubwa sana. The day ambayo niliondoka nyumbani, siku ambayo nimeondoka nyumbani kuingia huko mitaani kuanza maisha kujitegemea, nilikuwa nina begi dogo ambalo lilikuwa lina nguo zangu chache. A small bag ambayo ilikuwa ina nguo chache, na nilikuwa nina box ambalo ndani ya hiyo box kulikuwa kuna redio ya Panasonic. Some of you mko kwenye social media. I'll post again that radio. Nilipokuwa mwanafunzi, zile hela za kupewa zile za bomu, nilinunua redio cassette wakati huo, double deck ambayo unaweza kuplay cassette upande huu na upande huu. I bought that nilipokuwa mwanafunzi chuo kikuu. Kwa hiyo nilipomaliza chuo, I went home with my radio. Nimekaa nyumbani siku chache, I had to go out of home. So I pick my small bag and I pick my radio. And I treasure that radio mpaka sasa hivi. And I put it somewhere ambako I see, kwa sababu I know where I came. You can picture me, small bag ambayo nainyanyua mkononi na boxi la Panasonic. And off I went. Nikakaa Dar es Salaam hapa kidogo, I didn't get a job. Nikaenda Mwanza, nikakaa miaka kama miwili, miaka mitatu, I didn't even get a job. Baadaye nikarudi Dar es Salaam. So it is almost like 4 years after my graduation ndio I landed on my first job. But the issue is not about kupata kazi ama kuto kupata kazi. Ukisoma Kumbukumbu la Torati mlango wa 8, ukisoma Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 8 mstari wa 18 inasema kwamba bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana Ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowaapia baba zako kama hivi leo. God has a covenant with his people. Bwana Yesu asifiwe. Mungu analo agano na watu wote ambao wanamcha yeye. Na ili agano la Mungu liweze kutimia, Biblia inasema kwamba Mungu atatupa nguvu kwa ajili ya kupata mali. Mungu atatupa akili na maarifa. Mungu atatupa akili na wisdom na hekima, ili tuweze kupata mali, ili tuweze kuaccess yale mambo ambayo Bwana ameyaprovide, Mungu ameyatoa kwa ajili ya agano lake. Kwa hiyo, kwa sababu wewe ni mtu ambaye una agano na Mungu, you gonna prosper, lazima utafanikiwa. Na mafanikio ambayo tunayahitaji, it is not kwa ajili ya consumption yetu, sio kwa ajili ya matumizi yetu sisi wenyewe, ni kwa ajili ya agano ambalo Bwana analo na this generation. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili agano la Mungu liweze kutimia, fedha, mali pamoja na utajiri lazima vipite mikononi mwa wale ambao wanamwamini na kumtegemea huyo Mungu. Kwa hiyo Musa akawa anaambia tu wana wa Israeli kwamba when you prosper, don't forget your God. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakapofanikiwa usimsahau Mungu wako. Mstari wa 7, Kumbukumbu la Torati 7, 8 mstari ule wa 7, anasema kwa kuwa Bwana Mungu wako anakuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemchem na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima. God is taking you and me into a good land. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati lazima tuchague kuziamini ahadi za Mungu. Ukiamua kufuatia historia ya familia yako, ukiamua kufuatilia maelezo ambayo umearithi kutoka kwa wazazi, marafiki na ndugu, you will never go far. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uamini kwamba you are a covenant person with God. Wewe ni mtu wa maagano na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ili agano la Mungu liweze kutimia, Mungu atafungua milango ya fedha, milango ya mali, milango ya uchumi ipite mikononi mwa kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari ule wa 8, wa 7 anasema kwamba ni nchi nzuri, ina vijito vya maji. Agriculture, kilimo. Yako mabonde mazuri ambayo yana maji, mingine ni milima, mingine ni mabondeni. Nchi yetu ya Tanzania ni moja ya nchi ambazo zimebarikiwa mno kwa habari ya utajiri mwingi Ambao uko katika hili taifa. The question ni sisi kama Wakristo tuendelee kukaa tu na kuacha watu wa mataifa, watu ambao hawamjui Mungu, wamiliki na washiriki katika utajiri ambao uko katika hili taifa, ama wewe na mimi we need to cry before God na kumwambia Mungu kwamba I am ready. Ha? Niko tayari. Baadhi yenu you gonna prosper kwenye mambo yanayohusiana na kilimo somewhere. Ha? Kuna vilimo katika hii nchi, kuna watu wanaishi milimani, ha? Na wanalima na wanapata mazao. Kuna wengine wanakaa kwenye mabonde, ha? Nenda kule Tanga, nenda kule Lushoto, ha? Sehemu ambazo ni za milimani, lakini huko juu kuna unyevu unyevu wa maji ambao haukauki wala haukatiki. Kuna maeneo mengine ni ya ukanda wa chini. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 8 anasema ni nchi ya ngano na shairi, mizabibu na mitini, mikokomanga, mizeituni yenye mafuta na asali. Ukianza kutaja mazao ambayo yanapatikana na yanalimwa katikati ya taifa la Tanzania, ni vitu vingi sana ambavyo Mungu ametukirimia. Tanzania tuna korosho zinazolimwa Tanzania. Wangapi mnapenda korosho? Korosho zinazolimwa Tanzania ni one of the best type of cashews all over the world. Bwana Yesu asifiwe sana. And they are here. Ziko nyingi. Maybe mmoja wenu Mungu anamuita aje kuwa ni mkulima mkubwa wa zao la korosho katika hii taifa. Hatujaongelea kwa habari ya chai, one of the best teas ambazo zinalimwa Tanzania all over the world. Hatujaongea kwa habari ya kahawa ambayo ni moja ya kahawa bora inayolimwa duniani, iko Tanzania. Na mazao mengi, ufuta, alizeti, mtama, mahindi and everything in between. Where is the church and the believers ambao you believe the Spirit of God ambaye Bwana yuko, Roho wa Bwana yuko juu yako, and one day Mungu aweza kufungua milango. Mungu anaweza akakufanya ukafanya mambo makubwa na kuajiri watu wengi kupitia kilimo, kupitia ufugaji na kupitia vitu vingi vinavyohusiana na ardhi pamoja na mashamba. Hello, tuko pamoja? Mstari wa 9 anasema nchi utakayokula mikate humo pasipokuwa na shida. Nchi ambayo utakula mikate hautapungukiwa na kitu ndani yake. Nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake ni shaba. What do we have in Tanzania? Everything. Hakuna nchi ambayo ina utajiri chini ya ardhi wa aina mbalimbali za madini kama taifa la Tanzania. Tuna shaba, tuna chuma, tuna dhahabu, tuna diamond, tuna kila kitu.
tanzanite na vitu vingi sana vya thamani. Where is the church? Ni wapi ambapo sisi kama kanisa twaweza kumtegemea Mungu na twaweza kuwa na hiyo neema ya Mungu? And taratibu taratibu kupitia Roho wa Bwana na maarifa. Kumbuka tabia ambazo au quality ambayo Yusufu aliambiwa anayo. Ni mtu ambaye alikuwa ana akili, alafu alikuwa ana hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Akili na hekima. Nenda kasome huu Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 wote. Na utarudi tena kwenye ule mstari wa 18, anasema but you shall remember the Lord your God, maana yeye ndiye akupae nguvu. Wana wa Israeli walikuwa wanahitaji nguvu kwa sababu walikuwa wanapambana, kulikuwa kuna vita. Tunaweza tukasema kwamba bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupae akili. Katika ulimwengu ambao wewe na mimi tunaishi, we need knowledge, we need wisdom. Kwa namna gani ambavyo we can enter, tuweza kuingia katika sekta mbalimbali za kiuchumi. Kwa sababu Tanzania na nchi nyingi za ukanda wa Afrika ni nchi ambazo bado uchumi wetu unakuwa kwa kasi sana. Bado vitu vingi vinapatikana, lakini kuna maarifa, kuna connection. Unaweza kusema kwamba bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupae networking, Mungu ambaye anakupa connection, na mtu ambaye anaweza akakuambia kwamba you can do it in this sector. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji vijana waliojaa Roho wa Mungu ambao they can dream big things. Wanaweza kuwa na ndoto na maono ya kuamini kwamba kwa msaada wa Mungu twaweza kufanya mambo makubwa ya kiuchumi, ya mali na ya kifedha, na mwisho wa siku iwe ni kwa ajili ya Bwana na kwa ajili ya ule wito wa Mungu ambao ameuweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupae discipline. You want to succeed in your life, we must be men and women of discipline. Mara nyingi sana kumekuwa na nadharia ya kufikiria kwamba naweza mimi nikawa ni mtu nakula bata tu. Yaani wewe kila ukipata hela huyo mitaani. You don't have any discipline, na ukadhani kwamba you can contain, kwamba waweza kuji-uplift, waweza kujiinua kutoka katika eneo moja ambalo upo na kwenda katika eneo jingine kifedha na kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. You want to prosper financially, you must be very disciplined. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uwe ni kijana ambaye una discipline, nidhamu. How much do you value shilingi 100 will determine ni kwa kiasi gani unaweza ukawa na shilingi milioni 100. Let me repeat that. Huh? How much you value shilingi moja Itadetermine ni kwa namna gani ambavyo unaweza kuwa na shilingi milioni 100, kwa sababu for your income to increase, mapato yako yaweze kuongezeka, lazima uwe na discipline ya hali ya juu. Discipline about finances particularly. Fedha zina kanuni. Umewahi kusikia watu wanasema kwamba money is a currency? Moja ya majina ya fedha zinaitwa currency. Ni kama ni mkondo ambao unatembea. Kuna river currents kwa sababu mito inatembea. And I can tell you money is also a currency. It flows. Na every time inapofika kwenye mikono ambayo ni ya mtu ambaye hana discipline, all the money runs away because they know I don't belong in this place. Show me your discipline and I can tell you your future. Show me your discipline. Nionyeshe nidhamu ya fedha ulionayo and I can tell you you are heading to a big financial future katika ustawi wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya maeneo ambayo muhimu sana kuiangalia, every time you get money, kuna maeneo mawili makubwa ambayo utayatumia kwenye kuspend your money. Ama utatumia fedha ambazo unazipata kwenye vitu ambavyo ni mali, au utatumia fedha yako katika vitu ambavyo ni madeni. Kwa Kiingereza wanasema ni ama ni assets au ni liabilities. Two people in the room wote wamepata boom, na I'm not sure kama boom yako inatosha. Umekuwa unamlilia Mungu kwa ajili ya kupata simu ya iPhone. Many of you, how many people want iPhone here? Usiogope, wewe nyosha tu mikono. Sina ya kukupa, lakini just say you need it. Siku moja utaipata. But there are two different people. I mean, hawa watu wawili, mmoja wenu anaweza akawa ile iPhone kwake ni mali na mwingine ile iPhone kwake inakuwa ni madeni. Tofauti hapo ni nini? Tofauti ni kwa namna gani ambavyo hiyo iPhone unaitumia iweze kuzalisha mali. Kwa sababu kama una good business idea, kama una shughuli nzuri ya kutaka kufanya biashara kwenye mtandao, maybe you need a very good phone. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo simu ambayo utainunua inakuwa ni mali kwa sababu unaweza kutumia ikazalisha, na kile unachokizalisha kikaendelea kuongezeka. Lakini kama wewe unataka tu kwa ajili ya kujipiga selfie na kupiga kuku ukikutana naye na kupiga maua, na kupiga kila kitu, which does not give you an income, your iPhone kwako wewe ni liability, ni deni, kwa sababu baadaye screen saver ikiharibika inabidi uende ukanunue screen saver nyingine. Sasa swali la msingi sana, as we begin to get any income, ni lazima, kumbuka niliwaambieni kwamba mahesabu ya fedha lazima kila mmoja akatafute kalamu na daftari. Ha? Nenda nyumbani leo, ha? Na orodhesha mali ulizonazo na madeni ulionayo.
Because you cannot begin a journey to prosperity kama you don't take a stop, I mean a stock of where you currently are. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani kila mara, kila pesa unapoipata, tunakwenda kuinvest katika vitu ambavyo they don't generate any money. It is impossible. Ni si rahisi kuweza kuanza kuwa na safari ya mafanikio ya kifedha, kwa sababu discipline ambayo tunaanza kuihitaji ni kwa jinsi gani ambavyo tunaanza kubadilisha hizo wanazoita portfolio. Unakuwa na makundi mawili ya vitu ambavyo tunavihitaji, lakini tunajua kwamba hivi ni necessity, ni vitu ambavyo vinatuwezesha. I need kuwa na good pair of clothes, hizi niweze kuvaa, niende kanisani, niende kwenye harusi, niende kwenye msiba, niende kwenye sehemu mbalimbali. Lakini wakati huo huo lazima nianze kufikiria kwamba what is it that I am doing kuanza kubuild my asset portfolio. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika hatua za mwanzo, your asset portfolio inaweza kuwa ni vitu vya kawaida sana. Buy that television ambayo unataka, jenga banda in your neighborhood na walipishe watu shilingi 500 500 kuja kuangalia mpira au kitu chochote kwenye television. Mara nyingi tunaangalia huko mitaani, tunaona, tunadhani those guys are crazy. Where are you gonna get some income kama hautakuwa creative na kufikiria vitu mbalimbali ambavyo unaweza kufanya? Nenda kanunue lile jiko, nenda kanunue vile vifaa vya kutengeneza keki, anza kutengeneza keki. Waambie majirani zako kwamba ninatengeneza keki. Ukiwa na birthday, ukiwa na kitu fulani, mwanzoni ile keki inaweza ikawa si nzuri, but at least there is something you are doing and you are heading somewhere. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama vijana tunaishi kwenye maeneo ambayo ajira ni changamoto, and this is clear. Ha? Lakini ashukuriwe Mungu, in as much as hatuna kazi za ajira, ha? Hakuna nafasi za ajira, ha? Tunaishi katika maeneo ambayo there is so much job to be done. We shouldn't confuse the two. There is no employment, but there is job. Bwana Yesu asifiwe sana. Ha? Hakuna ajira, lakini kazi zipo. Let me stop and rewind a little bit. One of the purposes of God to save us, moja ya makusudi ya Mungu kutuokoa, moja ya makusudi ya Mungu kuweka Roho wake Mtakatifu juu yetu ni kuliimarisha agano na kusudi la Bwana. Agano na kusudi la Bwana litaimarishwa kwa maombi, litaimarishwa kwa utakatifu, lakini pia litapelekwa mbele kwa nguvu za kifedha na nguvu za kiuchumi. Kwa hiyo Roho wa Bwana aliye juu yako anaweza kukupa akili, anaweza kukupa maarifa, anaweza kukupa hekima kwa habari ya mambo ya uchumi, biashara na fedha. Mungu afungue macho yetu. I can tell you, hapa mna view nzuri sana hii Kariakoo. Miaka michache Kariakoo hizi zilikuwa nyumba za udongo. Ha? Kwa nyumba za udongo. Ha? But majengo haya yote unayoona haya sio majengo ya National Housing. Ha? They belong to people. Ha? And I think lazima to break our hearts kama wapagani wanaweza kuwa na akili na maarifa. And I can tell you, many of these people walipokuja mjini hapa, walikuja na hali Duni kuliko hata ambazo wengi wetu tunazo. Kwa sababu at least sisi tuna Roho wa Bwana. Tumeokoka, tumejazwa Roho Mtakatifu. Lakini hao wengine wamekuja tu ni watu wa kawaida. Out of mission in town, out of dedication, someone anaanza kupick interest kwenye kitu fulani. Miaka michache unaona hao wanaibukia. Where are the people of God? Ha? Sisi tunafanya nini? Kariakoo ni kitovu cha uchumi wa biashara wa nchi takribani 8 ambazo zinatuzunguka Tanzania. About 8 countries ambazo zinazunguka. It's an economic hub. Tunamshukuru Mungu. We come every day to Kariakoo. Tunakuja kila Jumapili Kariakoo kwa ajili ya kuwa na ibada. Isn't this the time kumlilia Bwana? Na kumwambia kwamba Bwana, enough, it is enough. We need our young people kuanza kuwa na biashara zao Kariakoo, kuanza kupata upenyo katika eneo la uchumi. Mwanzoni inaweza kuwa ni kitu unafanya tu barabarani pale. Umeweka mkeka, vitu vichache hapo. But with the Spirit of God ambayo yuko ndani yako, Roho wa Bwana, as you come every day, siku moja Bwana atakwambia go this way, meet this person, do something here. Na slowly, kadiri ambavyo tunamtii Bwana, ndivyo ambavyo tutaona mambo makubwa ambayo yanafanyika katika maisha yetu. We should never ever despise au kutokuangalia fursa za kiuchumi na kibiashara ambazo zinatuzunguka na kuanza kujiuliza, how can I go into this? Unaweza usiwe na majibu, lakini anza hiyo curiosity, anza huo udadisi. Nenda kasome website ya Bank of Tanzania. Tunatumia muda mwingi sana tuna chat kwenye internet vitu ambavyo havina maana. And I can tell you, ukisoma zile economic review, they are very difficult to understand. Lakini wewe nenda soma, amini kwamba kuna hii ndo taasisi inayosimamia uchumi wa hii nchi, inaongea nini kwa habari ya fursa za uchumi zilizoko katika hili taifa. Siku hizi mnunui magazeti na sitaki kuambia mnunue magazeti. Nenda library pale. Unaweza ukasoma magazeti ya mwezi mzima. Wanayo. Ukienda waambie kwamba I need the newspapers za mwezi huu wote, wanakutolea, wanakuletea mezani. Nenda katika zile section za biashara na uchumi. Soma, study hivi vitu. Bwana aweza kutupa akili, Bwana aweza kutupa hekima kwa habari ya mambo ya fedha, kwa habari ya mambo ya biashara, kwa habari ya mambo ya uchumi. Ukiwa umepata nafasi ya kusoma college kama mimi, moja ya changamoto kubwa sana ambayo itabidi ukabiliane nayo ni vile ambavyo uliaminishwa. Kama umesomea ualimu, vyuo vinatenda kwa kufanya uamini kwamba you're only a teacher. Ama umesomea engineering, unaamini kwamba wewe ni engineer peke yake. Ama umesomea political science, kwamba wewe kwa habari ya mambo ya uchumi, haijalishi elimu ulionayo, haijalishi kutokuwa na elimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Twendeni tukajifunze habari za watu wengi ambao hawana. It's not about the certificate education. Ni maarifa ya namna gani ya kuona fursa, ya kuona neema ya Mungu ambayo inakuwa juu yako. Pick it up, run with it. Miaka 5, miaka 10 ijayo, you will be far from where you are today. Bwana Yesu asifiwe sana. Hello.
Tuko pamoja? Ngoja nizungumze kidogo kwa habari ya 20%. Moja ya mkakati wa kibiblia wa financial breakthrough. Na tumeisoma hiyo kwenye Mwanzo 41. Farao aliambiwa kwamba weka makamishna wakusanye 20%. Kama uko single utakuwa na kamati ya mipango na fedha ya mtu mmoja. You need kuwa na kamati ya fedha, mipango na uchumi. Na jiwekee mkakati kwamba 20% ya fedha nitakazozipata I'm gonna put it kwenye investment. Kanisa, we will tell you all the time kwamba 10% utakayoipata ni kwa ajili ya Bwana. Njoo toa zaka kanisani. 20% of the incomes that you get, put it in an investment. Sasa hili somo la investment hili gumu kwelikweli. Kama hauna akaunti ya benki, nenda kesho, wiki hii inayokuja, oh, mwezi huo unaokuja, open a bank account. Very simple financial information. Kuwa na akaunti ya benki. At minimum kule kwenye benki kuna akaunti mbalimbali, kuna akaunti zenye riba, kuna akaunti ambazo hazina riba. You can put that money kwenye akaunti ambayo ina riba. Unachokifanya sio tu kwa habari ya wewe kupata ile riba, lakini unaanza kujifundisha ni kwa namna gani masoko ya fedha, masoko ya mitaji na vitu vinavyofanana na hivyo vina operate katika nchi. Na the moment utakapoanza kufanya hiyo hatua, utajikuta kwamba kila mara your focus iko katika ni kwa namna gani unaanza kuwa na kitu kinachoitwa financial freedom. Nenda kasome vitabu ama hudhuria makongamano ya Mwalimu Busara. Moja ya baraka kubwa sana ambazo tunazo katika kanisa. Amekuwa akitembea kona huku na kule, akijaribu kuwafundisha watu juu ya masoko ya mitaji, masoko ya hati fungani, masoko ya fedha, namna gani ambavyo yanafanya kazi. Moja ya eneo ambalo tunahitaji neema ya Mungu, tunahitaji majadiliano kule kwenye WhatsApp groups tulizonazo, kule kwenye vikundi vya CAs, ni kwa namna gani tunaongeza mbinu na mikakati yetu kuhakikisha kwamba yes, tuko hapa kwa ajili ya Bwana, lakini moja ya mkakati wetu wa muhimu ni kwa namna gani ambavyo tunakuwa na ustawi wa kiuchumi. Naomba tusimame.